Lakini karibu Zanzibar, sisi tumekutangulia na bahati nzuri unakaribishwa na ushindi wa mabao 2-0. Dennis Nkane kwa mara ya kwanza anaonyesha uwezo ule ambao umewafanya ama umewavutia nyinyi kumsajili. Pengine komenti yako?
Tunashukuru. Tulisema kwamba tunasajili kimkakati, tunasajili wachezaji ambao wataingia kwenye dirisha dogo na kuingia kucheza. So waingie afu tuanze kubabaisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu wameingia na wote wameonekana na uwezo wao umeonekana. Kwa hiyo ni jambo la heri kwetu sisi.
Labda pengine malengo makubwa ya Young Africans katika mashindano haya ya Mapinduzi ambao leo mmeanza vyema kwa mabao 2-0.
Tumekuja na kombe bado hatujalikabidhi. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku tunalikabidhi tunalichukua tena. Kwa malengo yetu ni kuja kushindana na kuchukua ubingwa.
Na unaionaje Young Africans hii ambayo imecheza leo? Kuna wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza hatukuwaona, lakini uwezo ambao
Kikosi cha kwanza cha Yanga ni kile ambacho kinapangwa kucheza. Ukiona hivi ujue kwamba kikosi cha Yanga cha kwanza kinachopangwa ndio hicho hicho. Kwa hatuna wasiwasi.
Vipi kuhusiana labda na masuala ya usajili, mmefikia wapi?
Oya. Mimi usajili tumekwisha maliza, bado mmoja wa kutangaza tutamtangaza.
Mnamtangaza lini?
Tutamtangaza.
Alright kabisa, kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichangalima, Lichangaliloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Pene Mene. Kama kawaida nikwambie tu, wewe mdau, wewe usikae mbali wewe. Tazama J5 TV online kama vipi? Tunasema maisha ni kama mkanda wewe. Kila mtu anafunga size yake. Upo? Oyo, mimi.